Karibu tena mtazamaji. Juma moja baada ya viongozi kutoka kaunti ya Pokot na Baringo kuhojiwa na maafisa wa DCI mjini Nakuru, leo ilikuwa ni zamu ya viongozi kutoka kaunti ya Turkana. Mbunge wa Turkana ya Mashariki Nixon Ngikor pamoja na mwakilishi wa kike kaunti ya Turkana Cecilia Ngitit wamehojiwa na majasusi katika makao makuu ya DCI Nakuru. Mahojiano hayo ni kutokana na utovu wa usalama ambao unaoshuhudiwa katika maeneo yao, ikisemekana kuwa wanasiasa wanahusika. Baada ya mahojiano hayo, viongozi hawa walisisitiza kuwa serikali ina jukumu la kuhakikisha Wakenya wote wako salama.
Kuna uwanja tuko hapa ndani. Unaona hapo? Eh? Ndio tunaenda kusanyika pale. Unaweza kuja huko.
It is high time as a country we have a honest conversation. We put things in black and white without sugarcoating. It is one community disturbing all these other communities. And there is no community that is superior than the other. All of us are Kenyans. All of us are Kenyans. And the constitution is the superior law of this land. Kenya is not a banana republic. As we speak, as we are free here in Nakuru now, there are people who cannot go for short call without being escorted by KDF. And they are staying in this Kenya. As we speak here, the recent KCPE examinations, some students did not do exams in their home areas. They were vacated to other safer places to do exams. And you expect those children to perform with the Nairobi children, with Mombasa children? It is unfair.
What is happening in Turkana is the duplication of sub-locations, the duplication of locations, divisions, sub-counties. It is not wrong to call Kapedo the bridge of Kapedo, this side of the bridge, Kapedo. It is normal. We have Moyale Kenya and Moyale Ethiopia. We have Busia Kenya and Busia Uganda. What is wrong for them to call their side Kapedo? We have no problem. But what is making him, and this